Mtazamaji wa Panorama TV, mara yako ya kwanza kuniona kwenye Panorama TV, na huko nikikujuza kwamba karibia uweze kupata matukio yako ya kila siku. Ukitazama kwa siku ya leo, tumekuja kutembelea kanisa la Bethsaida linalopatikana katika kata la Majengo ya Pili hapa jijini Baraka, na kwa hiyo nakuomba kuambatana nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kutizama na kuelewa ya kutosha. Karibisha mara nyingine tena watazamaji wa TV za nyumbani, na kama mnavyoona hapo mbele ya mic zetu hapo na mbele ya kamera tuna kiongozi, labda angeweza kujitambulisha ingekuwa ni vyema zaidi.
Ndio, na kushukuru sana bwana journalist. Kwa majina ninaitwa Lubwanda Freddy.
Lubwanda Freddy, unakuwa ni kiongozi wa kanisa gani?
Mimi ni kiongozi wa kanisa la Bethsaida. Kwa wakati mwingine wanaweza kuniita mtume ama Apotre Freddy. Naongoza kanisa la Bethsaida linaitwa Eglise Pentecôtiste Bethsaida.
Labda Jean sura ya 5 mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 5 anasema nini?
Hiyo ni wakati tumepata maono ya kazi hii Mungu ametupatia katika hicho kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa kwanza hadi 6. Naongelea habari za kisima ya Bethsaida. Pale kulikuwa na mtu alikuwa miaka 38, lakini Yesu alipokuja uponyaji kaonekana kwake. Na maanisha na sisi pia kanisa letu ni kisima cha uponyaji. Tunapokea watu wote hapa wenye shida, wenye matatizo mbalimbali. Ni hivyo. Asante.
Asante sana kwa ufafanuzi mdogo huo, na labda tuliona, labda tuongelee sasa kwanza swala la event ambayo inakwenda kuandaliwa na Ubembe Swahili Festival kwa nini kuhusu ujio wa huyu Joshua ambaye atakuja kuwasili hapa Baraka tarehe 16. Nyinyi pia tumeona kwamba mmealikwa kule, labda tungependa kufahamu mmejiandaa namna gani?
Kwa kuhusu festival ambayo imeandaliwa kwa ile tariki, unajua sisi ni watu wa mji, sisi ni wenye mji, na kama tunaweza kumpokea ndugu yetu vile, lazima na sisi tuwepo pale kama kanisa ambalo liko Baraka, na kwa kuonesha roho ya kujiunga na wenzetu, tulijisikia na sisi kanisa la Bethsaida tuwe pale, kwa sababu tulivutiwa zaidi na ujio wa huyu mtu wa Mungu, maana sio jambo la kawaida mtu atoke Ulaya kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu hapa, tena kama vile vipindi vya wimbo. Tunaamini ya kwamba itakuwa ni baraka sana. Ndio maana sisi kanisa la Bethsaida tumejiunga na hii festival kwa asilimia. Nikusema tutakuwa pale, kama mimi nitakuwa pale, waimbaji watakuwa, hata na Wakristo pia. Sote tutakuwa tumefurahia sana maandalizi hii na tunafurahia kitendo hiki. Tunashukuru sana kabisa.
Asante sana, na labda kwa upande wako wewe tuweze kufafanua kwanza jambo hili. Ukiangalia pale kwenye mambo ya Mungu, ima mambo ambayo unakwenda kutoa neno la Mungu, watu wanakwenda kujiuliza namna gani tena watu wataweza kulipia show ambayo wanakwenda kusemekana, yani kuwaletea watu neno la Mungu.
Ndio, unajua hii ni swali nzuri bwana journalist. Mambo haya yanasumbua watu wengi kutokuelewa. Unajua hii ni kazi. Kazi ya Mungu pia ina gharama yake. So naona ule mkutano utakuwa pale, vyombo vitakuwa pale, media itakuwa pale, na hiyo yote naomba pesa. Ni kusema hiyo kulipa hiyo pesa kidogo watu watalipa ni ya kusapoti huduma ya Mungu, sio kusema kama kuna mambo mengine yenye iko tofauti na ile. Ni kusema lazima mji wetu na wakaaji wa mji ambao wanapendelea sana mambo ya Mungu waelewe kwamba kuna kuwa ile mpango ndani ya kazi ya Mungu ya wale watu wa kusapoti huduma. Sasa kama italipiwa ile pesa, si kusema kama yule ambaye anakuja kufanya festival ndiye anatafuta pesa, lakini ni pesa ambayo itafanya matumizi ya kazi ambayo tumeandaa pale. Ni kusema ile pesa ambayo watu watalipa ni ya kusapoti tu huduma kusudi mambo yaboreshwe vizuri. Ni vile ninaweza kusema kwa ajili ya kuongoza watu.
Na labda kwa wale watu ambao labda wanaweza kuwa na ule moyo wa kugairi kwenda kule kwenye festival ile, unaweza kuambia nini?
Aha, unajua watu ambao wanaweza kuwa na moyo wa kugaili kwenda kwa ile festival ni kusema wamepungukiwa tu na maono. Unajua kwa sasa mji wetu wa Baraka unahitajika tunyanguke, tupande level nyingine, tuelewe kwamba vitu namna hivi lazima watu wavifurahie na kuvisapoti ili ipate nguvu. Wale ambao watashindwa kufika pale ni watu ambao hawajakuwa na mafunuo makubwa, lakini naamini ya kwamba watu watafika.
Ndiyo, tamasha limeandaliwa hapa kwa kanisa letu la Bethsaida na kwaya korali ambayo iko hapa inaandaa hii tamasha, na kiongozi wao ndio anaiandaa, na bila shaka wataifanyia hapa kanisani, na sisi tunaisapoti na tunaijua ni habari ya ukweli. Ni kusema tarehe 30 tamasha hii itafanyika hapa, na tunaalika watu wote kufika kwa kuhudhuria kwa tamasha hii, na itakuwa ni baraka kabisa. Bwana journalist.
Na labda tamasha hiyo watu watajiuliza kwamba itakuwa inalenga nini zaidi sana.
Tamasha hii ni kwa ajili tu ya kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, kuabudu Mungu kupitia nyimbo. Ni ile tu, hamna lengo nyingine.
Hapa nako kutakuwa uhitaji wa kulipia uje kwenye tamasha hiyo.
Sisi hatujapangilia vizuri, lakini tunaweza tukaifanya wala tusiifanye, itatokana na mipangilio ya wenye kamati ya waimbaji. Mama, mimi ni mchungaji na bado hawajatupatia mipango yao vizuri, lakini wakipangilia pesa ni sawa. Ndio, kwa majina naitwa Apotre Freddy Lubwanda. Mimi ni mchungaji ama kiongozi mkubwa wa komunote yetu ya Bethsaida. Hapa Baraka tunakuwa na kanisa mbili. Kanisa moja liko hapa kwenye majengo na lingine Mwemezi, na Lubumbashi pia tumefungua kanisa pale na inakuwa karibu na miezi 8 ikifanya kazi. Ni kusema hiyo inatosha kwa ajili ya kujieleza ni vile.
Na labda ujumbe wako wa mwisho kwa raia wanaopendelea neno la Mungu sana.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema jaribu kusogelea Mungu ili kwamba atufanyikishe na hata na nchi yetu haitoshi katika matatizo. Maana nchi zingine ambazo watu walimtegemea Mungu na miji fulani fulani waliona neema ya kimungu. Hiyo ndio itakuwa ni shauri yangu naweza pana kwa watu ambao wanamtegemea Bwana. Asante.
Labda niseme tunakushukuru kwa muda wako.
Asante. Ndugu mpendwa msikilizaji, ninataka niongee kadogo kuhusu habari njema ya Mungu ambayo imetufanya tuko wazima na tunaishi. Kuna verse ndani ya Biblia katika kitabu cha Isaya 7:7. Biblia iko nasema mambo haya hayatafaulu wala hayatakuwa. Na habari nataka nimtie moyo mtu mmoja ambaye amepitia magumu sana, amepitia matatizo, ameambiwa mengi, labda alikuwa mgonjwa na ambiliwa hospitalini ya kwamba mambo hayataendeka tena. Nasema Mungu anasema tena kwamba mambo yale aliambiliwa hayatafanyikiwa wala hayatakuwa. Wewe ambao uko nalia kwa sababu ya kazi haiendeke, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na unajihisi ya kwamba kuna watu wameingilia kazi yako, Mungu amesema kwa mchana huu wa leo kwamba mambo yale hayatakuwa wala hayatafanyika. Nataka nikutie moyo nikwambia kwamba wote waliomtegemea Mungu waliona makubwa kutoka kwa Mungu. Ilikuwa tu neno fupi ya kukutia moyo ndugu mpendwa. Mungu anasema yale yote wanaoandaa kwa maisha yako, watu wa giza, watu wabaya, kuanzia muda huu Mungu anasema mambo yale hayatakuwa wala hayatasimama tena. Nikisema kuna neema ya kipekee Mungu anaenda kuleta kwa ajili ya maisha yako. Wewe unanisikiliza uko na shida, wewe unanisikiliza uko na majaribu, amini ya kwamba yote yalipangwa, iwe katika ulimwengu wa giza, iwe katika dunia hii, Mungu amesema hayatakuwa wala hayatasimama. Ninaamini ya kwamba ukisikiliza neno hili na kulifata, Mungu ataleta faraja kwako. Wewe ambao katika msiba, Mungu alete faraja. Wewe ambao umepoteza mali, Mungu alete faraja. Wewe katika hali ya mazito, hali ya kukosewa na amani, Mungu akupe faraja. Pia ninamalizia kusema hivi, Wakongomani wote, Mungu anasema mambo yote yanayoandaliwa katika nchi ya Kongo hayatafanyikiwa wala hayatasimama. Tuendelee tu kumwomba Mungu na naamini ya kwamba Mungu atatenda muujiza. Basi Mungu hawabariki nyote katika jina la Yesu. Amen. Aliyekuwa anaongea ni Apotre Freddy kutoka Bethsaida. Mungu awabariki.